Khadija,
Kulikoni mume wangu?
wewe mwanamke, talaka inakunukia. Talaka iko njiani kabisa. Sio kwa mambo unaonifanyia. Eh? Hivi wewe kweli wa kujaza mafuta ya aina ile kabisa kwenye mboga ile? Eh? Mpaka inasababisha mimi naharibikiwa namna hii. Mimi kupoteza funguo. Asubuhi tunaanza kuhangaika namna hii.
Nisamee mume wangu. Bahati mbaya tu.
Nikusamee vipi? Bahati mbaya gani inakuwa ya aina hiyo? Inaonekana kabisa vitu vya kusudi. Eh? Mafuta kama unapika vitumbua bwana, kumbe mafuta unaunga mboga. Kweli mboga inaungwa hivyo?
Nisamee mume wangu, nimepitia tu.
Amekupitia nani wewe? Eh? Kama hutaki kupika sema, mbona Bi Aisha yeye hafanyi hayo, anapika chakula kizuri tunakula. Eh? Kama hutaki kupika sema, mimi mwenyewe nikae nianze kupika dongo. Naweka pale hiki kile kile, mbwa inaenda dongo chapu tu. Watu tumekula.
Mume wangu, ni stili tu. Mbona siku zote nakupikiaga vizuri? Eh? Nisamee mume wangu, bahati mbaya.
Ah, huna lolote wewe bwana. Bahati mbaya gani? Eh, hasa wewe nami kwenda kurudi, kwenda kurudi. Sasa kwa taarifa yako, nakupa adhabu mwezi mzima. Unanifulia tu nguo zangu bila Bi Aisha kugusa hizo nguo. Hiyo ndo adhabu yako. Nataka kuona mambo gani wewe? Mimi kuteseka hivi?
Pole sana mume wangu. Ingia ndani ukapumzike, nikakununulie dawa. Maana hapo nakuona umezofika. Nahisi maji mengi mwilini umepungua.
Yaani kama nimelambwa na nyoka. Huyu mwanamke huyu. He.
Mume wangu kulikoni tena?
Ah, mke wangu wewe shuka hujafua. Yaani kama ungelikuwa
Ha, mume wangu shuka toka kufua ndo kwanza nimeitandika leo.
sio kwa vumbi hili. Maana corona dalili zake nyingine kama hizi.
Yaani uchafu wenu wenyewe wa chumba chenu msingizie corona. Chumba kimejaa vumbi mpaka uvunguni.
Haya kuhusu. Alikwambia ingia chumbani kwangu bila ruksa yangu na? Tena tafadhali naomba uniheshimu.
We, chumba kutwa zima lango liko wazi kama mlango wa jela.
Na kuomba uniheshimu. Alikwambia ingia chumbani kwangu nani? Wewe tena angalia.
Usininyoshe kidole.
Tena si umenielewa na
Usininyoshe kidole. Jiangalie.
Ah, mimi bado
Usininyoshe kidole mimi mtoto wangu.
Hai, tulia tulia wapi? Ah, ingia kwako. Ah, mama. Taratibu ndani. Sitaki kero.
Acha mimi nikukomeshe. Wewe nataka nakuomba uniheshimu.
Ah.
Ndani nakukunyosha na mwili lako kaja nakuogopa.
Haya, ingia ndani tena. Ingia ndani bwana wewe, mbona unielewi? Ndani. Mama, na wewe ndani, kiraka sitaki ndani. Jamani dhahama. Jamani dhahama nyinyi. Wewe. Ah? Wewe una wakubwa kwenu? Una adabu wewe. Wewe. Wewe ingekosa mimi babu yako kumjua wewe, ningekukomesha wewe, ningekufanya vipi? Iga wewe. Shenzi mkubwa wewe. Kwa unasikia raha, unaona raha eh? Utazeeka tu na wewe, utapata kisungura tope na wewe, uone kisungura raha yake. Ha. Msiombee kuona visungura jamani, watu wa pwani. Msiombee, visungura vinatesa. Ah, watoto. Na ukamjabisha baba yako. Mbwa wewe.
Aibishwa kama watoto wadogo kweli. Mtoto mdogo ambaye hata maziwa yako hajamtoka ananidhalilisha mimi. Ina maana hajaona watu wote kwa ameona mimi ndo kunitania. Mtoto anatafuta balaa yule. Mtoto anatafuta kesi. Yaani nasema ukweli, mimi katika mji huu sijawahi kudhalilika kama nilivyodhalilishwa leo. Mwenyekiti, unapokea raia wako wanakuwa machizi mji huu. Wanakuja wananijambisha jambisha mimi. Eh? Mwenyekiti, ushawahi kutekenywa? Ushawahi kutekenywa?
Bwana Kesi, unapokuja hapa kuja basi taratibu.
Taratibu vipi? Lazima ukweli niseme ninachofanya sio kizuri. Unaletaje raia wako kwenye design hii ya kuishi? Mtoto anakuja ananijambisha, anakuwa kama mtu ananitekenya namna hii. Mtu mzima anaaibika mimi. Kweli mimi wa kuaibika? Mtoto mdogo ambaye maziwa yako hapa hayajamtoka ananizalilisha mimi. Kweli?
Kwani nani huyo kijana?
Hawe nani? Si huyu Kiruya? Mtoto mzee nani hapa juu?
Kiruya huyo wa mzee Saidi?
Ndio yeye huyo, mtoto mzee Saidi. Mwenyekiti, nitakuja kulifanya balaa mji huu, mtakuja kunichuka, nitalileta joka mimi hapa. Joka litakuwa linameza watu bila faida wewe mwenyekiti wewe.
Bwana Kesi, naomba unisikilize. Huyu kijana anayefanya haya kwa sababu anakuona kama babu yake. Na yule kijana kwako wewe kama mjukuu. Lakini alichokifanya si kizuri. Kuna vitu vya kutania kweli, lakini sio hivyo ambavyo alivyovitania. Mimi nikuombe Bwana Kesi, ili swala niachie mimi, nitalishughulikia.
Tena lishughulikie kweli. Kijana mdogo kama yule, eh? Mwana mjatula mwana mjalana aliyekosa mbele akapewa nyuma, kweli wa kunidhalilisha mimi. La!
Bwana Kesi,
Lishughulikie kweli mwenyekiti.
Nishakwambia niachie mimi, nitashughulikia hili swala. Nitahakikisha kuwa kijana hatofanya tena hili swala. Na najiuliza kwa nini kaanza tatizo hili? Toka lini? Kwa nini akufanyia hivyo? Na wewe mzee unajijua kabisa hali yako ulivyo.
Tofauti na hivyo, nzi wa kijani watamuhusu yule.